Kwenye hii ngoma yako pia ya Kosa nimeona watu wengi sana wame drop comment pale. Watu wengi walikuwa wanasema umndani ukimweka Mbosso mgeua sana, wengine wanaona okay, hii sound naona Mbosso kabisa humu ndani, na naamini umekutana nazo, naamini umeziona. Kwa kweli ulizichukuliaje? Kwa sababu wengine wakaona kusema hii ni sound ya Mbosso kabisa hii. Wengine wanaambia kwani usinge fanya na Mbosso humu ndani?
Mimi Tanzania msanii wangu wa kwanza kabisa ukiniambia niwataje wasanii, mimi msanii wangu wa kwanza ni Mbosso.
Okay.
Namsikiliza sana. Yaani ndo msanii wangu wa kwanza kibongo hapa.
Favorite. Mhm.
Okay.
Yaani hata mtu gani aje na hiti lake labda, mimi Mbosso ndo msanii namba moja.
No, okay.
Namsikiliza kwenye uandishi, kwenye nini. Watu wanajua namsikiliza sana Mbosso.
Mhm.
Namsikiliza sana.
Mhm.
Kwa uwaga sometime wasanii hata hawa wakubwa unakuta anaenda studio anakuambia kuna dude fulani la Davido hivi.
Mhm.
Tulisample dude kama lile.
Ah, nakwambia kabisa msanii. Okay.
Kwa hiyo mimi nakumbuka Kosa nilipoingia studio.
Mhm. Mhm.
Nilimwambia producer nataka nifanye madude fulani kama Mbosso humu ndani afu liondoke, unajua.
Ala.
Okay.
Kwa hiyo nikajua kabisa nilivyolipeleka, yani siku ya kwanza nalipeleka mjini.
Mm. Mm.
Watu wakaniambia kama Mbosso sijui na nini na nini. Mimi nikasema nyinyi mnasema hivi lakini nitawakuta tu TikTok baridi.
Mhm.
Nikawapelekea moto hivyo hivyo.
Mhm.
Kashangaa watu wamekuja. Kwa hiyo niseme tu sio mbaya kufanya kama mtu fulani.
Kuwa
Yeah.
Unajua
Kuwa inspired.
inspired.
niko inspired na msanii wa Kitanzania hapa hapa kuliko ningefanya dude kama labda tuseme Omah Lay au Rema, unajua.
Yeah. Kuwa inspired. Yes. Rema huko. Mm. Mhm.
Kwa mimi I'm proud kwa kitu ambacho Mbosso anakifanya.
Yeah.
Kwa mimi kumwiga Mbosso sidhani kama ni kitu kibaya.
Mlishawahi kukutana labda?
Mbosso nishakutana naye mara mbili.
Mhm.
Mara ya kwanza ilikuwa kwenye album ya Barnaba Man City.
Mhm. Mhm.
Mara ya pili ilikuwa anafanya ngoma ya ile ya Amepotea kwa Stukizi.
LSD. Mm.
Na
Okay.
Nakumbuka Stukizi akamwambia unamjua, akamwambia Lodi mimi mwanangu, kwa sababu huaga hata mara nyingi akitwaga kitu na comment labda ninaingia DM na lakini anajibugi.
mkakutana.
Mhm.
Lakini ile direct kabisa kumwambia kwamba brother nataka nifanye kazi na wewe.
Ndo namwambia leo hapa.
Muda mwingine yani tuseme kama ndo namwambia yani kwamba
Mm.
Una wish
yani I wish yani nifanye
Mwambie,
Yaani Mbosso ndo anasikia sasa hivi hapa.
kazi na yeye.
mwambie mzee wangu, mwambie, maliza kipengele.
Yeah, I wish kwa sababu ni msanii yani sio tu yani mimi sio Kitanzania. Yani ndo msanii mimi tuseme namsikiliza sana kuliko mtu yoyote.
duniani.
Yani kidunia yani. Mbosso ndo namsikiliza sana kuliko mtu yoyote. Maneno yake sometimes nayachukuaga nayatia kwenye nyimbo, ila kwa sababu natumia melody tofauti mtu hawezi akaelewa.
Mm.
Kwa mfano
Okay.
Ah, okay.
kuna nyimbo yangu ya ndani nasema naiona pepo ingali niko duniani, dhambi zako zote nazibeba mabegani, ololufe chine baby wa ubani.
Mhm.
Ni vitu ambavyo mara nyingi Mbosso anavitumia. Naiona pepo ingali niko duniani, lakini mimi napiga naiona pepo ingali niko duniani, lakini mtu hawezi akaelewa, lakini nakitumia kitu chake.
Ah. Ah, kitu chake.
Okay.
Yeah.
Nice.
I love it.
Mimi nimependa.
Eh, bana.
The Switch.